Leo katika kurasa za mbele kabisa gazeti hili la Mwana Sports. Naomba ruksa yako mie niende mbele zaidi.
Nikikunyima wewe kusoma nani atasoma?
Mbona sasa eh? Naam, gazeti la Mwana Sports kama lenyewe kwa habari za kimichezo na burudani limeandika kwa wino wa manjano na rangi nyeupe wakisema kwa mibao hii, yani kwa mibao hii mtapoteana.
Endelea.
Wanawaambia nani? Walipa za Botswana, kocha Nabi atamba kazi sasa imeanza. Hili ni gazeti la Mwana Sports na kuna takwimu hapa za kisoka soka. Hebu sikiliza, anaitwa Feisal Fei Toto. Unaweza ukasema Tototo, kiungo huyu fundi wa mpira aliyefyatua mshuti kali kama vile anaua nyoka, walivyoandika katika gazeti la Mwana Sport. Spidi ya mpira unaambiwa ni 75.5 km per hour, wakati umbali aliopiga ni 21 YDS, ikaifanya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMC. Ni gazeti hili la Mwana Sport katika kurasa zile za kimichezo na burudani. Katika mechi zao 7, Yanga imeifunga KMC mara 4, sare 2, huku wanajangwani wakipoteza 1 kutoka kwa KMC. KMC wamekuwa ni vibonde kwa Yanga, unaweza ukasema hivyo. Lakini kwa undani kapitia katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Twiga Stars tunawaaminia, kurasa wa pili pia ipo. Gomez awajibu ishu ya Sako. Banda Simba amtaja pia Dunga Duncan pamoja na Nyoni. Ameandika pia hapa, amtaja pia Duncan Nyoni katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Simba na Jwaneng Galaxy Jumapili Oktoba 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa wataumana pale. Galaxy wao wanahofia mashabiki wa Simba tu, ndicho wanachokihofia. Lile vibe la mashabiki wa Simba limekuwa kidogo linawatia hofu wana Galaxy. Sasa sijajua wana Simba huaga wanashangilia kwa staili gani mpaka wanawatia hofu vijana wa Galaxy. Utaisoma pia katika gazeti hili la Mwana Sport. Sikia hiyo, Ole kamfunika Klopp, mashabiki hawamtaki, ndivyo alivyoandika katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za burudani. Ndio hivyo tena, hebu cheki vikosi vile vya pamoja, Liverpool pamoja na Manchester United kitaumana katika ligi ya huko barani Ulaya. Eti Sosha Kanuna hajasajiliwa kiungo, unaambiwa Sosha huko naye Kanuna, kisa kiungo hajasajiliwa. Man City yataja bei ya Sterling, bei gani anauzwa? Pitia katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani.
Uhuru lenyewe limeandika Feitoto Mayele waipaisha Yanga, ikiambatana na habari picha hapa ikimwonyesha kiungo mshambuliaji wa Yanga Feisal Salum Feitoto akiwatoa watoka wachezaji wa KMC kabla ya kufumua shuti lililoingia kilimani wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa katika uwanja wa Majimaji mjini Songea hapo jana. Yanga ilishinda mabao 2-0. Ni habari kubwa ambayo imekolezwa kwa wino mweusi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Twiga Queens kuikabili Namibia kufuzu AFCON ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Pia habari hiyo imebainishwa kwa kina. Simba kufanya mkutano mkuu ni klabu ya Simba inatarajia kufanya mkutano mkuu wa wanachama Novemba 21 mwaka huu, ikiwa ni kwa mujibu wa ibara ya 21 kifungu cha kwanza ya katiba ya Simba. Ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, habari hiyo utaisoma kwa kina kufahamu na yale ambayo yatakwenda kujadiliwa katika mkutano huo mkuu. 2-0 ni ushindi uliopata Yanga jana katika mechi ya ligi kuu dhidi ya KMC. Isha Mashauzi aridhishwa na mashabiki, ni habari hiyo ya kiburudani. Lakini tunajuzwa kwamba Pochettino matumaini kibao kwa Messi. Ni ukurasa wa nyuma huo umebainisha hayo pia kwa siku ya leo gazeti la Uhuru kweli daima.
Nalikamata Habari Leo. Habari Leo gazeti hili katika kurasa za kimichezo na burudani lenyewe linaandika kabisa ikisema Yanga ya kama hali pake. Ndivyo alivyoandika hapo, utaisoma katika gazeti hili la Habari Leo. Yanga imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa jana katika uwanja wa Majimaji kule Songea. Habari picha tunamuona hapa Jesus Moloko kushoto akiwa na Feisal Salum Toto wakishangilia moja bao la Yanga ilipocheza dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye uwanja wa Majimaji Kulisongea. Ni habari picha hii ipo pia katika gazeti hili la Habari Leo. Twiga Stars ya saka tiketi kufuzu AFCON wameandika pia hapa katika gazeti la Habari Leo. Simba hakuna kulala yaenda kambini, wawakilishi pekee hao wa Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba wameingia kambini kujiandaa na mchezo wa marudiano katika michuano hiyo utakaofanyika Oktoba 24 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mzazi mwenza tena wa Rayvanny amefunga ndoa, mambo hayo. Vieira alia na sare dhidi ya Arsenal. Gazeti la Habari Leo.
Nipashe lenyewe limeandika Yanga ni mwendo wa dozi tu ligi kuu yarudia rekodi ya msimu wa mwaka 2018 2019, moto wa Feitoto wazidi kuunguza KMC ikitepeta. Ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Habari hiyo imekolezwa kwa wino mweusi ikilibeba gazeti hili katika kurasa zake za michezo na burudani. Habari nyingine tunajuzwa hapa, Simba yaanika siri ushindi Galaxy Kafu. Ni mshauri na wa mwekezaji wa klabu ya Simba Magori ameandika siri ya ushindi wa mabao 2-0 kwenye mechi ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Galaxy ya Botswana na kuwataka wanachama na mashabiki wao kupuuza maneno ya baadhi ya watu kuwa ikikutana na timu mchekea, kwamba walikutana na mchekea ndio maana wakapata hayo mabao mawili. Ancelotti huyu Hazard sasa kachanganyikiwa, ni katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Nipashe limeandika hayo. Kimataifa limeandika Lewandowski mchezaji bora duniani, maneno yake hayo. De Bruyne amebainisha hayo. Wakati huo Koeman amtabiria makubwa Coutinho, ni katika ukurasa wa nyuma kwa habari za kimataifa, michezo na burudani, Nipashe likiwa limeandika hivyo kwa siku ya leo.
Nahitimisha na gazeti la Mwananchi, kurasa zile za kimichezo na burudani. Mwananchi wanaandika Yanga 9 safi. Andika hapa ni pointi hizo ilizo nazo Yanga baada ya mechi tatu ligi kuu Tanzania bara. Gazeti hili la Mwananchi pia wameweka habari picha hapa tukimuona mshambuliaji wa Yanga Yacouba Songne, yeye kushoto akimiliki mpira mbele ya mabeki wa KMC Andrew Vincent, namuona hapa na Sadala Lipangile katika mechi ya ligi kuu kwenye uwanja wa Majimaji Songea jana. Na itoshe kusema kwamba KMC walivuna 0 na Yanga wakavuna mabao mawili, ikawafanya wakae juu kileleni katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti la Mwananchi, Twiga Stars hesabu nyumbani ipo pia hapa, ushindi wa mabao mengi nyumbani dhidi ya Namibia leo jamani utakuwa na maana kubwa sana kwa timu ya soka ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars zitakapoumana katika uwanja wa Mkapa kuanzia saa 10 za jioni. Leo pia tuishangilie timu ya wanawake Twiga Stars kwa sababu pia imetutoa kimasomaso na tunaiombea pia isonge mbele. Ndiyo timu pekee ambayo kitaifa inatuwakilisha vizuri kabisa ukiachana na Simba kupitia klabu bingwa. Biashara ya ahidi makubwa Libya, wameandika pia hapa katika gazeti hili la Mwananchi. Mechi ilizocheza Biashara United katika kombe la shirikisho la Afrika imecheza mechi tatu, lakini pia imeahidi makubwa. Tunaiombea pia Biashara iweze kufanya vizuri. TAMISEMI wasaka ubingwa Shimiwi, ni gazeti hili la Mwananchi kurasa zile za kimichezo na burudani. Rooney autaka ukocha Newcastle, wameandika pia hapa Steven Bruce yeye akiwa kikaangoni kocha wa Derby County Wayne Rooney yeye anatamani kuwa mrithi wake ikiwa meneja huyo wa Newcastle atatimuliwa kibarua chake. Mwambie ile adui, hebu muombee njaa. Ikiwa na njaa tu adui yako basi aka mambo yanakwenda kiulaini. Hili ni gazeti la Mwananchi na tunahitimisha ngwe hii ya pili ya Watanzania. Tuzungumze magazeti asubuhi.